Kwa jina naitwa Aisha Mjengwa, lakini wengi wao wanapenda kuniita Aisha Kichuya. Tuko hapa katika viwanja vya Bakhresa. Leo hamasa iko hapa Bakhresa na hapa ndio mtaani kwangu mimi Aisha Kichuya. Watu kama wote tupo hapa, tuko live. Naambia hivi, kwa Mkapa hatoki mtu kama ilivyokuwa ada, kila siku tunaongea. Tumempiga mara kwanza, mara pili na sasa hivi itakuwa ni mara ya tatu. Sasa hivi kipigo chake kitakuwa kipigo cha mbwa, kwa sababu tunataka tumalizane naye hapa hapa. Tukienda kwao tunaenda kutembea tu, maana game itakaisha hapa hapa, sababu watu wanapenda kutubeza, lakini sisi tunataka tuwaoneshe kuwa mchezo sisi tunaumaliza hapa hapa Tanzania. Tukienda kule tunakwenda kupiga story tu, yaani tunamaliza game mapema. Wanangu wote waje uwanjani, waje waione timu yao, timu nzuri, na uwanja pia ni mzuri, uwanja umebadilika, uwanja umekuwa kama Ulaya mwanangu, ninavyokuambia balaa zito. Ila nawaambia hivi, akate tiketi kama ambaye hajakata akate tiketi mapema kabisa ya VIP, ya wapi ya wapi, akate, afike eneo la tukio mapema sana, aingie uwanjani, achukue siti yake mapema, aje angalie mpira, biliani, mpira nini. Na watu wale wanaobeza beza kusema oh, timu haifanyaje haifanyaje, mpaka sasa hivi Simba hajafungwa, anaongoza ligi, ana magoli yake ya kutosha. Nashangaa mtu anasema oh, Simba si imefanyaje si imefanyaje. Huyo sio Simba, huyo mamluki, ila kaja tu kavaa jezi yetu, kaja anajioshaosha nini, lakini sisi tunakwambia hivi bakola zitaendelea. Yaani kupigwa lazima watapigwa tu na wataondoka, tabaki wenyewe wenye Simba yetu. Toka mtoto niko Simba mpaka sasa hivi natamba nayo na ninalinga nayo muda wote saa yote. Sina baya, sijalogwa, sina mbambamba. Asante.
Asmani Mohamed Mkumba almaarufu Dogo Jeba mtu mbaya. Mimi ni shabiki wa Simba kitambo sana. Tangia nazaliwa tumboni mwangu ndio nilikuwa nikaa kuwasikiza masuala ya Simba tu. Mama aliza shida tumbo linachondea tumboni mwako ni nini? Ni mama alivyojifungua kaniambia mwanangu, yani ikipigwa nyimbo ya Simba miguu ilikuwa inanipiga na mpaka tumbo mwanangu, shida nini? Nikamwambia mama, kitu kizuri kinaonekana mapema tu. Kwa hiyo nichokiona mimi kuwa na timu ya Simba karibu mpaka sasa hivi nimefurahi. Hata nikitendwa mpenzi wangu akinitukana nikisikiza nyimbo ya Simba na enjoy kiukweli. Nikiachwa, nikiwa namdai mtu kakataa kunilipa, nikisikiza nyimbo ya Simba, alo na enjoy. Yaani sijui hapa lipo tumetoka mbali kwa sababu tumekuja mpaka na usafiri wetu pikipiki kwa sababu ya Simba. Kokote naponda sisi tuko nyuma yake. Yaani sijui nisemeje yani. Yaani hakuna kama Simba. Hakuna. Juzi nimegongwa na gari, niliposikia nyimbo ya Simba nimepona. Ninavyokuambia, mguu hapa natembea vizuri tu. Yaani mpaka basi sijui hata nisemeje, yaani na enjoy kiukweli yani. Ni hayo sina mengi, yani nafurahi kwa pamoja hapa. Tuendelee tu kwa ushirikiano. Hao wenzetu waliokuwa pembeni waache, ndo kawaida yao, maneno maneno mengi. Sisi vitendo. Hatuongei sana, ni vitendo tu kama hivi. Walitamani kuwa kama sisi, lakini ndio haiwezi kuwa. Ndio ishakuwa tena bwana. Simba ndo kila kitu, Simba ndo mwongoza nchi, Simba ndo mwenye nchi. Wao wananchi, ila kuna mwenye nchi. Kwa hiyo sisi ndo tunawaongoza wao kwa kijua. Ni hayo tu dadangu, sina mengi.